Na labda hata mimi ningekuwa pale, mimi singeshare nao maneno kwa sababu mimi life yangu haipo hivyo. Ndio maana nasema kama mimi awamu yangu ilikuwa napita na vijiji, nataka kujitokeza msanii mwingine apite na vijiji, tuone kama mimi ndio nishazima. Kwa mtu mwingine anifanya kama mimi, nitasema mimi nimezima kabisa. Lakini kama kuja kuwa mtu ambaye afanya kama mimi, bado mimi nipo pale pale. Kwa mimi na uwezo wa kupita nikazungumzika Follow okay. Na nikazuia mtu kufanya kitu kwa ajili ya kuniangalia. Kwa bado mimi sijazimika, nipo fresh tu. Kwa hiyo mkitaka mimi nizime kufanya mtu mwingine kama mimi. Yani kwa mfano wakina Obi wote wakifanya wakipata tunzo wao Dongo, yani wasanii wote wa hapa wakipata kitu, wakikosa kutagi jina la Follow ni vigumu sana hicho kitu chao kutembea. Mpaka wanitagi ndio kitu chao kinatembea. Kwa hiyo mimi najuaga mimi ni njia. Kwa hiyo hata mtu aseme kuhusu mimi, mimi nampush tu. Na hata asogee ni kitu kizuri, maana mimi ndio muone nilikuwa nao. Mimi naamua kusaidia wasanii.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Action. Sasa mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV, nadhani uko poa popote ulipo, na nakukumbusha kwamba ni ile ile wiki ya mgao, wiki ya kupokea chakula store. Ukiwa kwa mbali, jitahidi kusogea karibu na nyumbani ili mgao usije ukakupita, maana ni vigumu familia ya watu 11 kupokea ikiwa mtu mmoja atakuwa hayupo. Jitahidi kuja karibu na nyumbani ili uweze kupata kilicho cha kwako. Nyuma kamera yupo Maston, pia namuona Dani Official kutoka Sadi TV, nite Bienvenue Mapenzi ya Almasi KA Mbavu Moya. Wanangu Korea wananiita John Uni, wanangu China wananiita Zenshin kutoka Zen Family. Siku hizi wabongo wanapenda kuniita Sela Kapensi. Sikalo bana, niko na Mr. Bugatti, Follow Bugatti, CEO wa Bana Ponga kama unavyomfahamu. Ni msanii ambaye amefanya mengi makuu hapa nyumbani kwetu, msanii mwenye historia, msanii ambaye ni vigumu kwa Mbembe na kwa Mkongomani yoyote kufuta historia ya Follow Bugatti kirahisi kama wanavyofikiria. Muda bado ni mkubwa, ni mwingi sana. Na muda wa kupambana bado unazidi kuendelea na mabomu yanazidi kutengenezwa. Sema mashabiki siku hizi wanakuwa ni watu wenye kutaka kwenda na haraka ya mambo, lakini ukijaribu kuangalia mapigo ya kivita waga yaendi kihivyo. Marekani akitengeneza la kwake leo, Urusi anajiandaa. Marekani akifanya mwezi ujao, Urusi anaangalia namna gani ya kujaribu kupindua. Na ndio ilivyokuwa kwa mtu mzima Follow Bugatti. Anakuambia kwamba vizuri havitaki pupa, vinataka simple. Ndo kazi inavyoendaga hivyo. Inakuwaje mzee baba?
Sana umo.
Ya, uko poa.
Madao ni kabisa, nipo fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na ni wiki ya mgao mzee. Vipi tayari umechukua cha kwako ama bado?
Hapana, sisi ameenda kwenye masuala ya mayoni ni huko. Ila sisi tunaenda sasa kupokea kesho. Kwa sababu unajua ya.
Kuhusu kupokea hapo mwanangu, usta pembeni kwanza.
Hii imeandikwa, tushakuwa wakimbizi, lazima tukubaliane.
Kwenye Biblia wakimbizi inaandikwa ya kwamba kwenye swala la kupokea usta pembeni, uchungaji pembeni, panga kwenye foleni pale ukachukua cha kwako.
Ndo alivyosema hivyo, yani ni mtihani, tuna mtihani sana.
Okay. Yes, bana Follow Bugatti kwenye safari ya mziki hususani kwa wapambanaji kama sisi. Inakuwa ni vigumu kutupiana mabomu live live. Urusi akiandaa ya kwake, Marekani anajipanga. Vipi tutake kujua kitu gani na tujue Follow hadi sasa anaandaa kombora gani ambalo tutakuja kuwaua watu wa Hiroshima kama ilivyofanyika hapo awali.
Kwa sasa hivi nadhani watu washapigwa kombora moja mayo, sasa hivi watu wanaruka nayo.
Sasa hivi watu wanaruka na sumu.
Nadhani sasa hivi video wanaishi nayo huko, hawaelewi kinachoendelea, ndio maana niko hapo nasikilizia upepo uko wapi tena.
Yeah.
Kwa mimi ni mtu ambaye nasikilizaga upepo, nikiona Wanyarwanda wanaingia huku, acha niwafuate na huku pia. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naangalia mazingira ya kazi yapoje.
Wako wanapenda kupiga ambush.
Sisi ni watu wazito, lazima tuangalie utaratibu wa kufanya.
Yes bana. Na Follow Bugatti, unajua mashabiki wamebonga sana baada ya kuona Follow Bugatti ni mtu ambaye waga anaga zile shobo shobo sana kushobokea vitunzo vya nyumbani sana hapa, kutaka ku apply kwenye matunzo. Kwa nini labda waga upendi kushobokea vitu kama na hivyo?
Ya waga sishubukie sana kufuatana na mazingira ya ugawaji wa tuzo hapa jinsi unavyokuaga. Tuzo waga sana hazipiti kihalali. Mimi kama kushakuaga tuzo ngapi na ngapi hapa nimeshagombania kama ni tuzo kama mbili.
Yeah.
Za round ya kwanza tuchukuaga ile True Music Rebo ni tukachukua vitu kama hivyo. Round ya pili nikawa nimekosa, nikaona da. Yaani kwa ugawaji wa tuzo ambao wanavogawa hapa na upambanaji wangu hapana, kesho kutwa nitakuja kuonekana mbaya, nitajibizana na watu vibaya. So unajua vitu hivi vinaletaga hasira sometimes.
Alafu kipindi hicho ulivyowaniaga round ya pili ndio ulikuwa bado Follow wa moto kabisa.
Yani nilikuwa moto, lakini cha ajabu nikawa nimekosa hicho kitu, nikaona hapa hakuna haki ziliyopo, nikaona acha tu niache. Nikasema mimi tu na mimi na tuzo za hapa hapana, nikiamua kufanya nitafanya, lakini kwa sasa hivi ni uongo kabisa.
Okay.
Maana sasa hivi malalamiko ni mengi sana, mashabiki wanasema kwamba kwa nini msanii wetu Follow Bugatti akose kuwania tuzo pale, unaona? Akina Kizoboy wanachukua, akina nani, akina wasanii wengi sana, wanasanaa wengi wamechukua hadi media. Inakuwaje Follow unakosa pale mzee baba, na wewe ndo Mrusi, sijui tuseme Mrusi, sijui tuseme Marekani pale.
Yes, lazima iwe hivyo kwa sababu mimi ndo nimeamua kuwa hivyo kwanza. Nimeona uso muda, nafasi ikifika tu mimi kwenda kuchukua, nitachukua. Si unajua vitu kama hivi havimbaki sana kwenye level na pupa. Ukipelekea pupa utakuja kukosana na watu bure. Bora tu usikilizie, wakiona au ni mtu tunaweza kumpatia follow fresh. Nadhani mimi heshima yangu itabakia kuwa pale pale tu.
Vigumu kufutika sana.
Yaani vigumu sana. Mimi mtu ambaye shatengenezaga kitu kwa watu, kwa hiyo ni vigumu sana kile kitu kutoka kwa watu.
Na pia kwenye ugawaji wa tuzo kuna msanii ambaye alalamika sana kusema kwamba hajatendewa haki kupewa tuzo ya msanii mwenye heshima na kunyimwa tuzo ya msanii bora, tuzo ya msanii bora kuchukuliwa na mpinzani wake ambaye ni Kizo Boy. Akapewa yeye, akapewa tuzo ya msanii wa heshima. Akalalamika sana vya kutosha. Labda ungetaka kumshauri kitu gani?
Kitu ambacho naweza nikamwambia mimi azidi kupambana ili tuzo msanii bora ambao anaitaka ile ipate. Sisi nikampona wala kumwongelea vibaya, pambane tu. Ile nafasi ikifikaga yeye kuchukua msanii bora atachukua tu. Sio vitu kama hivyo tena, kama jinsi nilivyotangulia kusema. Vitu kama hivyo viombi sana pupa, mikiki mikiki, hapana. Fanya job, akiona job yako inaridhisha kuitwa msanii bora utapewa. Wakiona hairidhishi basi watakuacha. Si unajua sio mwenyewe tushafanyaga makazi na makazi hapa. Lakini kupewa msanii bora sijapewa. Na sijui sasa msanii bora anapewaga ni msanii wa aina gani?
Wa aina gani?
Ndio sijaijuaga kabisa. Ndio maana waga sana vitu kama hivyo.
Na hata wenyewe ambao wanagawa tuzo wanaweka, lakini hawaweki vigezo vya msanii bora mwenyewe.
Wangekuwa wanajua msanii bora ni msanii wa aina fulani na fulani. Sina imani kama ningewahi kukosaga tuzo hapa nyumbani kwetu. Lakini kwa sababu nazikosa kwa sababu wanajua tu wanawekaga msanii bora, ila mimi sasa sijui msanii bora ni msanii wa aina gani. Kuwa handsome sana, kuoa sana au tufanyeje? Sijuaji mwana msanii bora.
Ndio hapo haweki vigezo.
Ndio maana naga acha tu kwanza ipite hivyo, labda ndio wanavyojisikia tuzo zinakuwa napita pita. Sisi kwa pia sijui nini na nini, hapana. Wana malengo yao, acha tuwaachie nafasi yao. Basi hatua zetu sisi leo wasanii bora zikitufikia na sisi tutazipata tu. Mimi sina pupa.
Labda ndo tuseme kwenye ugawaji wa tuzo ambao umepita hivi karibuni, Follow Bugatti ungepewa mwaliko wa kwenda kugawa tuzo, wewe ndo usimamie pale kugawa tuzo kumpatia msanii bora, wewe ungempa nani?
Si ningejipatia mimi hao. Ningejipatia mimi kwa sababu mimi ndo msanii bora.
Okay.
Kwa hiyo mimi nina vigezo vitu vya kuitwa msanii bora.
Okay, labda
Ule pia msanii sijui msanii wa heshima, vitu ni vya kwangu kwa sababu mimi ndo nishafanyaga vitu vya heshima hapa nyumbani. Sidhani kama kuna mwingine. Kwa sababu tukisema kupeleka sijui kwa mfano muziki wa hapa kufika kwa Tanzania sana, kwa mfano madaa huko nini. Mimi sijapeleka sana ila washanisikia sana. Yani labda tuseme kuna watu walipeleka huko lakini kwa tuzo za hapo waga hawapo. Lakini kwa nafasi zile ningesema nichukue mimi maana zilikuwa zinanifaa. Kupeleka muziki wetu hapa sehemu zingine tofauti tofauti, mimi ndo ningechukua, ndio ile ndo usanii wa heshima ningechukua mimi kama mimi, kwa sababu ndo vinanifaa. Pia vitu vya usanii bora ni mimi ule ule ambao nishafanya vitu bora kuliko wengine. Mimi na show za nje na vitu vingi tofauti na wasanii wa hapa. Kosa unajua kuleta masuala ya tuzo, akileta sijui msanii bora nigawe nani, nitajipatia mimi. Msanii wa heshima pia nani, najipatia mimi. Yani kila kitu nilikuwa najipatia mimi, kwa kila kitu iko baba naponga hapa yani.
hebu ngoja hivi ikisema kutokea mgao wa tuzo wampatie msanii ambaye ana ngoma ambayo imewahi kupiga view nyingi hapa nyumbani kwetu, wewe unahisi hiyo tuzo ataishi nayo nani?
Na bado yuko hapa hapa watakuwa shatoka. Yani ambao tu ambao yuko hapa tu.
Ambaye bado yuko hapa.
Yani kwa binafsi au msanii tu.
Msanii ambaye ana ngoma ambayo ina view nyingi zaidi ya wenzake hapa.
Yani sijui nitasemaje.
Je, kwa zile ngoma zako Follow kweli kuna kosa ngoma ambayo ipo kwenye K zaidi ya 400 500?
Kuna zile ngoma za makundi. Kuna ngoma za makundi, ngoma za makolabo, sasa hizo si waga sidhani sana.
Na ukiangalia zile ngoma zote zienda kwenye jina lako.
Ukienda kwenye jina langu hapo basi ni mimi, kwa sababu mimi ndio msanii ambao nina ngoma za ma views nyingi sana hapa. Ma 400 na karibia 500 ni mimi. Na kwa kuna mwingine ambao amefanya hata kwenye kundi hata kwenye collab ambao ana ngoma 400 ajitokeze. Lakini sina imani. Ni mimi tu.
Sasa unajitahidi sana bwana.
Tukiangalia hapa Maebore kwa hapa, Njuru, Maitenja hapo zinasema kwa 400 huko, 300, 400, 500 zinaongelea huko sasa hivi. Sema kuna muda siku hata wiki mbili sijawaangalia, lakini huko sasa hivi kuna mmoja anaangalia 500. Na wasanii wengi hapa sasa hivi ni 300, 200, 100, ndio kama hivyo.
Na sasa hivi kuna mabishano makubwa sana ya msanii ambaye alichukua tuzo ya msanii bora ambaye ni Kizo Boy, pia na jirani yake. Sijui ama jamani ni mtoto wa mjomba au na mtoto wa shangazi, maana wanapenda kubishana sana. Waga wanabishana sana. Nilifuatilia clip fulani, Wakiwa wanaambiana sijui tuzo ambayo umechukua wewe ilikuwa ikufai, hiyo tuzo ilikuwa ni ya mtu fulani, ilikuwa ni ya kwangu, ilikuwa ni ya kwangu. Labda kwa mabishano yao, wewe kama legend au sio Follow Bugatti, unaambia kwamba kufuta historia yako hapa ni vigumu sana. Wewe kama legend ungetaka kuwaambia kitu gani hapa mwana?
Yaani hiyo ipo kabisa. Kwanza ile masuala ya kuvutana ile ni kitu ambacho kimetengenezwa ukiangalia. Nadhani mimi kuna muda mrefu sana wala wasanii walikuwa wakutani. Na kuna tuzo nyingi sana ambazo zishapitaga hapo. Ambia pia kuna Obi alikosaga zimoja, Nyago pia akapataga, hawakuwahi kufanyaga hivyo. Lakini kama ile tukio limefanyika ni kwa sababu ya ngoma yangu ambayo iko YouTube. Mama yo, yani watu walitaka wafute tukio, yani ile video walitaka waizuie ili zile tukio ziangalie. Unajua nipige hesabu tunapokutana sisi wawili afu tupo kwenye movements kama hii hapa. Hivi vitaenda kuliko ile kazi. Na walivyoona nimefanya vile kazi yangu ikazidi kwenda, wakaposti na makazi kazi. Kwa hiyo pale mimi sikuona cha ajabu, ile vitu vya kujipanga panga. Kwa watu wameseti seti tu wafanye vile kwa misingi yao binafsi.
Afu nilisikia kwamba ulikuwa umealikwa kwenye ile tukio.
Mimi nilikuwa nimealikwa pale lakini sikuenda, nilikuwa ni emergency. Nadhani niliwajuzaga nikwambia taarifa no sitofika moja mbili tatu. Sikufika. Na labda hata mimi ningekuwa pale mimi singeshare nao maneno kwa sababu mimi life yangu haipo hivyo.
Na kwa nini Follow Bugatti umekuwa ni mtu ambaye waga upendi, yani upendi kujibrand sana kwa yale mambo ambayo unayafanya, sijui kwa nini? Na ukiangalia msanii anatakiwa uwe hivyo.
Hapana, mimi najua nilipotoka blaza. Huu ni mziki tunaofanya na natakiwa tuuheshimu tu. Lakini huu mziki usiwe chanzo cha sisi kuonekana wapumbavu kwa watu. Lazima mimi nijisimamie kwa nafasi yangu.
Uhakika.
Hicho naongea ni uhakika. Kwa nafasi ya kusema ikifika kwangu mimi niseme nitasema. Ikiwa nafasi haijafika, kwa mimi nasemaga kwa nafasi za kusema. Siwezi sema tu pasipo nafasi niseme. Nionekane mweu bro.
Sasa hivi kuna watu wanasema kwamba na wanadadisi sana kusema kwamba Follow Bugatti yupo kimya, inawezekana amepoteza nani fan base ambayo alikuwa nayo. Ukiangalia Follow ni kipindi hicho ni mtu ambaye alikuwa anaondoka na kijiji, unakumbuka kipindi hicho Kariakoo kipita wamama wanachokuza mafuta wanakufuata nikamuone Follow. Kwa sasa watu wanasema kwamba Follow ndo amepoteza. Hatujui tatizo ni nini ndugu yetu.
Watu wanasemaga sana hivyo, lakini sijua kila kitu ni kipindi afu kuna maawamu. Ndio maana nasema kama mimi awamu yangu ilikuwa napita na vijiji. Nataka kujitokeza msanii mwingine apite na vijiji. Tuone kama mimi ndio nishazima. Kwa mtu mwingine akifanya kama mimi nitasema mimi nimezima kabisa. Lakini kama kuja kwa mtu ambaye afanya kama mimi bado mimi nipo pale pale. Kwa mimi na uwezo wa kupita nikazungumzika follow okay. Na nikazuia mtu kufanya kitu kwa ajili ya kuniangalia. Kwa bado mimi sijazimika, nipo fresh tu. Kwa hiyo mkitaka mimi nizime kufanya mtu mwingine kama mimi. Yaani mtu mwingine naye apite, watu wamfuate, azuie mada, badilisha, yani kila kitu tuone follow achima oshile ono. Sasa huyu hajakuwepo mimi lazimaje? Watu wanazungumza, sio mtu hawezi kumzuia kuzungumzia, hapana. Mtu kuzungumzia ni kitu cha kawaida na ni halali. Mimi nizaliwa nikutaga watu wanazungumzaga tu. Kwa hiyo nitakufa nitachaga watu wanazungumza zungumza tu. Kwa hiyo siwezi zuia mtu kuzungumza, mwache azungumze, ndio raha.
Na unadhani wasanii wa hapa nyumbani kwetu wanapochukuaga tunzo, tambo zao sana zinakuwa zinamlenga msanii gani?
Yani kwa mfano wakina Obi wote wakifanya wakipata tunzo wao Dongo, yani wasanii wote wa hapa wakipata kitu, wakikosa kutagi jina la Follow ni vigumu sana hicho kitu chao kutembea. Mpaka wanitagi ndio kitu chao kinatembea. Kwa hiyo mimi najuaga mimi ni njia. Kwa hiyo hata mtu aseme kuhusu mimi, mimi nampush tu. Na hata asogee ni kitu kizuri, maana mimi ndio muone nilikuwa nao. Mimi naamua kusaidia wasanii. Kwa mtu akinitaji mimi nampush kama kawaida, kwa sababu mimi sina life ya kubania watu nyota zao hapana. Nawapatia nafasi na wenyewe. Yeah.
Ikitokea unawapatia nafasi ya kutrend wakaitumia vibaya, kama Follow unakuwa na ile oya umetumia nafasi vibaya, basi kaa chini nafasi ya mtu fulani sasa.
Na ndo kama hivi mimi yani nishawachia nafasi kama wanaitumia vibaya. Ndio hivi sasa naanza kufanya kazi nipatie wasanii wangu na wenyewe nafasi pia waitumie. Maana kwa miezi yote blaza nimekaa kimya, sijaona msanii ambaye anatumia nafasi yake, yani hakuna. Wote wako kawaida tu, yani kuna mmoja anafanya kazi kama za kuvizia vizia, ila mbombo hazishagi mtandaoni kwa wasanii wetu hapa. Yani mbombo hazishagi. Unakuta mtu afanye kazi lakini mbombo sana. Kwa mimi naona sasa mimi ndio muda wangu sasa natakiwa nifanye kazi tatu tu. Wakifika hapa nitakapopafanya mimi, basi nitasema kumbe tuna wasanii wengi hapa. Ni kazi tatu ambazo nitaachia kwenye mwezi ujao, mwezi huu tushafunga, mwezi ujao tu kazi tatu ambazo nitaachia. Wasanii wakifanya kama mimi na wenyewe nitasema basi tuna wasanii hapa nyumbani.
Wasanii wote hapa au baadhi?
Yaani wasanii wote hapa kambini kwetu. Mimi si nimeanza kuposti na wenyewe wanaanza kuposti. Kwa hiyo nataka tuanze kuposti sasa ma video. Wakinishinda mimi nitasema basi hapa nyumbani kwetu tuna wasanii. Kwa sababu mimi ndio njia nakwambia bro, mimi nisemaga hivi, hapa na muda mrefu watu hawafanyi kazi kutoka nimefanya single. Kuna wasanii walikuwa na posti posti sijui ma audio, kuna wengine wana mbwembwe sana. Ila vile niliposti tu video mama yoyo. Kuna watu audio zao zikukawia, kuna mmoja aliposti sijui ma EP, kuna wengine aliposti ma video kwa Yaani waliona mimi ni njia tutembee kwa follow post na mwingine anapost, kwa hiyo anatembelea upepo.
Walitaka waishi na tsunami humo humo.
La wasichokijua sana usiku wa giza.
Yes. Kwa sasa hivi tuseme ni wakati wa baba kutawala, maana si alikuwa amesafiri ndo amerudi.
Kwa ni muda wangu na imani naanza kufanya job sasa. Cause msanii mwemba naona mimi nataka nipambane kwa batu ya job karibu. Uongozi wangu upo fresh, mimi mwenyewe mfuko upo fresh, kwa ukija kwa batu nitakudondosha tu. Kwa sababu mimi nimejiseti vibaya.
Na sasa hivi ulivyo baada ya kurudi kazini, tuseme yale madili, unajua makolabo mengi sana, watu wanataka kuishi na upepo, na ukisema unakuja na upepo hivi ndo wanataka na wenyewe waishi humo humo.
Mimi tu hapa kwenye video.
Wakija na kolabo sasa
Kwenye video tu ya mayo hapo kwenye nina collab takriban 3, ila mimi nimekataa kuzifanya. Kwa sababu najua ni watu wengi sana wanaangalia follow ametoa hivi ana upepo fulani tufanye naye. Sasa hivi mkataba wangu sasa hivi upo hivyo. Mimi nina support mpya. Kwa hiyo walinipangia sheria zao na mikataba yao, na mimi pia msanii nikajitengenezea masheria zangu na kwa natakiwa niishi na watu hivi. Kwa hiyo tamba mjua nimefanya naye collab hapo nyuma. Asipui shoot kwa muda huu, ananikosa hivyo. Ataniweki miare ni, ataniweka miare tu ya bure, lakini maana nikianza hapa kazi zangu ni huko tu.
utakuja kulaumiana na mabosi.
Msije kafuata tena video hii, video nianze kusema ilipitaga muda fulani, sitoeleweka bro. Na mimi sitaki nipoteze kibarua. Hivi ni biashara.
Na tuseme inabidi uwe serious sasa hivi, si una shemeji yangu hapo bana, alafu mtoto wa kisasa.
Na shemeji yako hapo na watoto wangu na wenyewe.
Watoto wengi sana.
Kwa lazima wote wananitegemea, natakiwa nipambane, watu wajue baba yangu yupo na anafanya hivi. Yeah.
Labda hivi Follow Bugatti kila mwisho wa mwezi waga unagharamia kama kiasi cha shilingi ngapi kuwasaidia watoto ambao umezaa?
Ingekuwa hata una namba za wake zangu wote labda mngebonga nao story ingekuwa ni vizuri. Sasa mimi kusema tu idadi ni vigumu. Lakini kama Makuja ambaye yupo Kongo, kawaida hapo zamani nilikuwa nafanya baada ya wiki. Lakini hivi nilikuja ukasi nilikuwa kuna mambo mengi yameingia nikafanya baada ya mwezi. Kwa najua baada ya mwezi napatiaga shilingi ngapi. Mama Alex yupo Ulaya, huyo sinaga gharama naye. Mama T yupo. Kwa nadhani kuna baadhi anafaga naye hata mastori mtamjuzaga pia. Huyu mke wangu na mwenyewe yuko hapa mnajua, na mwenyewe anapata huduma zake kama kawaida. Hakuna nalia njaa nikiwa niko nazo.
Alafu tuseme Follow kwa sasa umebarikiwa kuwa na watoto wa kiume wangapi?
Ni wawili tu.
I say, upo poa tayari unao warisi wa kutosha.
Yani hapo mimi jina lipotei blaza. Mimi nipo kabisa muda wote. Yani mimi hapo hata nife leo kuna watu ambao wataninua. Kwa hiyo mimi nishacha mbegu sina hasara.
Waone watu mimi pira baba.
Sipo vizuri na soon tutapata wengine kama mapacha kama watoto wa kiume tena zaidi na zaidi.
Haya bana, anasema baada ya Follow kurudi kazini ko wana media wakae chonjo kupata mambo mengi sana kutoka kwa Follow Bugatti. Labda mwanetu, mimi waga naongelea hili swala kila leo. Kwa nini Follow Bugatti baada ya kumkosa bimdada yule ambaye aliendaga Marekani ambaye alikuwa ni mwanamuziki wako Rebo, kwa nini hujafikiria kutengeneza mwingine? Na sasa hivi akina dada ambao wanaimba ni wengi sana.
Unajua mimi nishaka tafutaga sana chance ya kupata mtoto wa kike ambao ana idea za kazi, sijawahi kufanikiwa kuwa naye. Yani waga napataga mwanamke kwa wiki moja nikipromote challenge yake tu, kesho mimba, kesho kutwa naolewa. Nilikuwa shakuaga na Sua hapa. Su mwenyewe alikuwa shaegemea sana kwenye mapenzi sana. Yaani Sua alikuwa shanipenda sana, yani mapenzi akakuwa ni yametawala. Kwa na hapo hatuwezi kazi. Bahati nzuri akaendaga Sweden. Nikaona hata hapo nimepumua. Kesho kesho kutwa ningekujaga kumuoa na kitu ambacho hakikuwa kwenye sifa zangu kuoa msanii wangu haikuwaje.
Sawa.
Sasa nikakuja kupiga hesabu hakuna jinsi, maana mimi nafasi ya wasanii wa kike sina. Ila nikipataka ambao hapa anajua anachokifanya kitu gani, nitaishi naye vizuri tu.
Ila unajua kwenye pitapita nimekutana na watoto wa kike wengi sana ambao wanaimba na wanatafuta fursa ya kukutana na Follow kumwambia kwamba blaza au kaka nahitaji tufanye kazi. Ila sema ni ile unakuta wengi wanakusikia uoga kutokana na unajua tena ile kuongea na wewe inakuwa ni vigumu sana. Sasa sisi washambenga tukikutanaga nao huko ndo wanafunguka, yaani wanakuwa wazi.
Na kifupi tu kwanza nitawaambia wakaribia kwanza nyumbani. Wakaribia nyumbani. Nikiona na kipaji cause nitaangalia ambao nitakayemsupport. Mimi na shida kusupport msanii wa kike. Yeye nataka kwanza kupata msanii wa kike sana. Sema ndio hivyo tu. Sijapataga ambaye yupo serious, lakini kama kuna mtu ambaye yupo serious, msanii wa kike yupo serious. Yupo kwa ajili ya kufanya kazi, hataki love wala nini.
Ya, unaishi naye.
Hana ndoto sasa hivi za kuolewa olewa. Aje tufanye kazi sana tu.
Okay, labda swali moja la kizushi Follow Bugatti la kumalizia. Hivi ikitokea pale kwa majirani zetu wa Kirui pale, majirani zako, akatokea msanii ambaye anaitwa Janja Nesto akaja kuhitaji kujumuika kwenye lebo la nani Bana Ponga, si unajua tena sasa kaka, mimi nahitaji niishi huku kule, mimi nimechoka au nimeshindwa, nataka kuishi huku. Follow kama Follow utafanya kitu gani?
Nitamkaribisha tu, lakini atateseka sana kwa sababu huku atakuwa ameanza mwanzo kwa elimu ya muziki. Hata kama yeye ameanza kuanza kwa moja kwa ajili ya kufunzwa muziki, huku kuna muziki.
Yaani akija hapa anaanza mwanzo, anaanza kwa moja.
Ni kama ameanza tena kwenye chekechea.
Unajua hapa ni sehemu nyingine, hapa ni darasani. Hapa hakuji mtu tu ovyo ovyo, yani unakuja zako umeshiba.
Genge.
Ukija hapa unaanza elimu, hata ulikuwa unajua kiasi gani. Unaanza mwanzo hapa.
Mzee baba, hata kumbe hata mimi mshikaji wako nikija hapa.
Ukija hapo unaanza mwanzo.
Ah, wewe.
Sam mweke darasani huyo.
Sasa hata nipiga tizi za singeli alafu mimi sipendagi kuimba singeli.
Sam popote pale anakupeleka mpaka kwenye hip hop, yani Sam popote pale anakupeleka.
Oya. Alafu Sam aisee pale una kifaa.
Yeye Sam naye na natamba naye sasa hivi hapa na Young Fizz pia natamba naye. Sitosha yani kesho kutwa, nadhani kesho nitawalika tu TV zote hizi kwa sababu nina utambulisho pia wasanii hao wawili.
Wawili.
Yeah.
Kiume.
Wa kiume tu.
Ila vipi kuhusu ile ngoma ile X ile?
Ex gani wanangu?
Ile ngoma ambayo mlipiga mapigo sijui ya Kichina, sijui ya single.
Ile kule ina ni single, ile single. Ipo, single ipo.
Vipi yule mtu hujafikiria kumchukua ukamweka hapa?
Yule ni vigumu kumweka hapa kwa sababu yule ana support kubwa sana huko mjini na ni mtu ambaye niliwahi kumsogeleaga takriban hata wiki nzima na naye pamoja tu na mchonja nini na msikia, maana jamaa na uimbaji wake tofauti. Ila nijaribu kuongea tena uongozi wake ikawa ni ngumu. Nikaona nisiforce mazingira, acha nimwache.
Ila kama ndo style ya wasanii ambao unawatafuta mwanangu unatengeneza sasa hivi.
Yani mimi nataka wasanii kama kwa kiasi kwamba mimi nikifanya nao hata collab mtu wa nje aelewe Follow kafanya na msanii fulani. Yani nimpe jina kwa uimbaji wake. Yani nimpe jina kwa yani ana uimbaji mkubwa ila atajulikana, yani kwa sababu yeye anajua kuimba sana na mimi nina jina sana, afu atajulikana kupitia ile jina langu na ana uimbaji mkubwa kuzidi wa kwangu. Ndio wasanii nawatafuta.
Wow, kwa kumalizia Follow Bugatti, naomba uwapongeze wasanii waliochukua matuzo kwa muhula huu ambao umetoka.
Ya, cha kwanza mimi nawapatia kwanza hongera, na cha pili tu wapambane. Msanii sio mdomo, msanii ni weka kazi mezani, watu waone kazi yako. Msanii unatakiwa upambane, utajua okay, mimi kama msanii fulani nimepata tuzo na sasa hivi naanza na kazi hizi, so mbwembwe mbwembwe mtandaoni sio vizuri. Mimi sijapata tuzo lakini natoa kazi. Kwa mnaona kazi zangu na lazima mtazidi kuona kazi zangu. Nafasi ya tuzo ikifika mtaona tuzo zangu. Ndio kama hivyo.
Lakini na mimi nikukumbushe Follow, usio unakosa kuwania tuzo.
Itawezekana nafasi ikitokea, lakini sina imani sana kwa sasa hivi kwa sababu bado kuna vitu hawajatengeneza ndugu.
Wabembe wanakutegemea sana.
Mimi na imani lakini najua bado hawajatengeneza, watu wanaotoa tuzo hawajatengeneza kitu. Kwamba tuzo.
Ndio ile bado wanatoa tuzo lakini hawajaweka vigezo.
Ya, yani shida tu wakijiseti sisi tunatakiwa tufanye hivi. Kesho utaniona pale.
Haya bwana.
Tena nitakuja kudilia wanaomba nafasi na mimi. Nitaililia sana tu wakiseti mazingira. Mimi ni mgeni wao kabisa.
Mapema sana una apply pale.
Ya. Yaani vizuri, mimi nafuata vitu vikali kaka. Nataka hata nikitoa tuzo yangu, nikipata tuzo mimi, nikienda hata mjini nionyeshe mimi na tuzo fulani. Hata watu wakifuatilia interview na vitu vingine wajue hii tuzo dogo kumbe akapati ipo halali. Hizo hizo ndugu zangu wakizifikia sehemu zingine wataona kweli ni tuzo, lakini kwa zile tuzo akiuliza vitu baadhi hakutokuwa nguvu. Yeah.
Haya bana, asante sana kwa muda wako mtazamaji wa Sadi TV. Ulikuwa nami ni Sela Kapesi, mawasiliano alama kujumuisha 255763296995 utakuwa umenipata. Nyuma kamera yuko Maston OG, pia niko na mwanangu Dan Official kutoka pale pale Sadi TV. Subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Ni Sela Kapesi au mbavu moja ni mtu mwenye mwili mdogo tu pale pale Sadi TV. Nilikuwa na mwanangu wa faida sana ambaye ni Follow Bugatti. Anaga mambo mengi. Anaga mdomo kama serikali ya Marekani. Yeye ni Mrusi, Mrusi siku zote anawaga anamwambia Marekani, oya jichanganye hapo na kufyatua. Kwa siku nyingine, bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.